Haya bwana, majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma. Niko na Rafael Roger Seko.
Naam, asante sana. Tunakaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
Habari na maelezo. Mechi ya Banyarwanda na Bafuliru walicheza samedi.
Ni Banyamulenge na Bafuliru walicheza samedi, matokeo ilikuwa bao 5 kwa
Eske unajua kwamba bakisema tuseme mu constitution eh?
Ndio.
Banasema tunavunja ile kipengele ya yote mwalikuya avant 19, 1960, ile tunaitoa tusitie mkatiba, bata perdre credibilité.
Ndio, wanaweza perdre credibilité. Ndio maana kuchange katiba ya nchi kuna vingi vitabadilika.
Sasa we utapendelea ile kipengele itoke au ibaki?
Itoke.
Sasa wewe na wewe siku yako zimosa na kuangalia nasema huyu bwana kama iko na kama mahusiano na watu juu. Juu bwana, unajua nilikutana na story moja hivi kabla tujaenda mbali eh?
Ndio.
Hii story iko hivi, kuna binti mmoja ni nini wakwao na mamake ni Wamushi ya Bukavu.
Ndio. Ndio.
Sasa ule binti anajikuta victime muvita enye yeye akuisuete imtokee.
Ndio.
Mamake alienda pendana na jamaa mmoja Mnyarwanda, alisomaga na bakaka yake.
Ndio.
Sasa bakaka yake wanamjua ke huyu jamaa ni Mnyarwanda Bukavu hapo, bakamwambia na binti yao, bwana, sie hatutaki mahusiano na huyu jamaa, huyu ni Mnyarwanda. Sasa ule jamaa yeye ashajiita nani? Mushi.
Ndio.
Anajiita Mushi, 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 Mushi. Nimeambia nono, huku Mnyarwanda na yuko na familia yake Rwanda. Sasa ile kwenda kwenda akamtia ujauzito ule dada. Ule dada akazaa mtoto wa kike. Kaka zake wakasema gizi tulikwambia juu ya huyu ausikii, kuanzia leo wewe na sie bakana wana. Ule binti alizaliwa maisha moja hivi ya kubangaiza bangaiza. Bahati mbaya tena mambo ya dunia ni makubwa.
Ndio.
Ng'ombe wa masikini azai.
Akizaa na fisha ama anazaa dume.
Mama yake ya huyu binti akafa. Sasa viki familia ya kwao na mama yake bayombake balikuwa hawapendi mahusiano ya ule Mnyarwanda na mama yake, akamtelekeza ule mtoto, akawa anaishi na tate yake, lakini iko naishi na tate yake. Sasa mtoto yeye iko najikuta kwamba "Ah, mbona mimi gisi niko naelelewa na wenzangu ni tofauti." Ndo siku moja baba akamwambia, unajua kwa nini mama yako tulimwambiaga aachane na huyu bwana, huyu bwana ni Mnyarwanda, amuoni kiko kinatokea mwinchi yetu. Sasa nikasema mtoto anakuwa victime wa mapenzi ya mama na baba namna gani?
Namna gani?
Sasa mbaya zaidi, baba yake naye akasema na mie huu mtoto simreconnect. Ashaga muona ule binti mara moja tu. Sasa hivi binti anaelekea miaka 25, 26. So kauli yenye walisemaga bayombake aseme mtoto wa nyoka ni nyoka.
Nyoka, ndio.
Hata kama uko unaishi kwa bayombako, mamako ni Kongolezi, me babako ni Mnyarwanda, na iko siku unaweza kurudia Rwanda. Yao ilitoka 5-1.
5-1 walipigwa na Fulero bao 5-1 Wanyamulenge.
Nilisema hiyo lazima itokee. Sisi kile miguu yao bwana wanacheza kabumbu.
Banachezaka lakini ni waregevu sana.
Ewa. Mimi somaga na mmoja lake Bigira Marora. Kuna miguu ya mrefu ikirefu hivyo. Mewakuta mabori kwa nje. Haya bwana. Beni, M23 inasemekana kwamba Beni tayari ipo katika wasiwasi mkubwa na hivyo vijana wanahitajika kuweza kujitolea kuingia mkizalendo. Hapo ni kwa upande wa Beni. Hali inabadilika Goma sasa. Kule ku maeneo ya Tres Poto ni mpaka wa Kongo na Goma na Rwanda.
Na Rwanda.
Pale mpaka ni nani tu ni ile maborne kwa maborne tu hivi. Unajua ukienda ukivuka hivi Kongo, ukija hivi kuko Rwanda.
Raia wameokota ma effet militaire, mateni, bunduki hizi zinaashiria kwamba kuko watu wenye walivua zile Teni na bunduki na kutupa na kutimkia basi pajulikana.
Mateni.
Wale wa RDF walienda Rwanda na wale wa Kongole wakajikuta wanaingiaingia makartier. Kwa hiyo effectif ya M23 Goma pia inapunguka na hata kwa aeroport. Nitaomba ndugu yangu aweze kwenda kuchunguza hii swala la Goma. Ngoja nimcheki kwanza kama atakuwa iko hapa, nimuulize hili swali. Il faut aende kwa aeroport ya Goma, aende ya aangalie eske hizi taarifa kwa aeroport ya Goma kuna bakia wa M23 wachache. Juu tumeongea naye pia jana akahakikisha kwamba kwa sasa hivi muvile ya Goma wa M23 sio wengi sana, sio wengi, sio walikuwa mwanzo hivi, wamebaki wachache mno. Kwa hiyo kuna uwezekano pia aeroport ya Goma ikabakia wazi, M23 wameanza kutimka. Na pia nini kingine ambacho tutakazia hapa?
Milio ya risasi ambayo imefanya wananchi kulala na uoga sana katika mji wa Uvira.
Uvira.
Ndio, Kifara Kapenda amelaani na swala la tena huyo huyo meya makamu wa jiji la Uvira kudémissionner Mu AFDC.
mu AFDC. Na hizo si tuliongeaga hapa ile siku.
Tuliwahi na tukagusia na Purusi na tukasema kwamba hii mamotion shangale msiku za kuya kakia na kilemba cha UDPS.
Tulisemaga hivi kwamba Kifara lazima atatoka mu AFDC. Na anatoka mu AFDC juu ya kutafuta kisa kujipositionner mu UDPS. Tulisemaga hiyo. Haya. Tuanze na ili la chini. Tuanze na ili la chini. Uvira bila milio ya risasi watu hawezi lala.
Ndio.
C'est comme si watu washaga zoea risasi kila wakati.
zoea kwa
Yaani hii wiki zote hivi kila siku ikianzia tu ma 19h. Kwanza 18h tu hivi na ma 45 hivi ma 50 deja unaweza sikia matakutaku. Wanazitaka siku hizi ngrika.
Ndio, ngrika.
Unasikia ngrika zinaanza kupiga Baraka unasema taku taku.
kurindima.
Oh, taku taku zinaanza deja. Donc ni kila siku magharibi. Hii iko eske ni bavolere mais armé, ni wazalendo ama ni FARDC?
Habari zilizopo zinasema kwamba ni wazalendo ndio walianzana kwanza wao kwa wenyewe maeneo ya Kalundu usiku wa kuamkia siku ya posho, na wamoja waliumia vikali sana na wanalazwa kwenye hospitali kuu ya hapa Uvira, Hopital General de Reference. Na jana tena mwingine akapoteza nizamu. Sasa mmoja akipiga milima yote inajibia kwa kila mtu anapiga. Ndio kutanisha raia wanasema kuna letu ama nini. Lakini watu kuamkia, kwa sababu usiku wa kuamkia Jumapili ya kuamkia hii Jumatatu, watu walala na hoga sana kujiuliza ni nini, tunaingiliwa ama kuna nini. Asubuhi watu wameamka vizuri. Sasa cha ajabu, meya makamu wa jiji la Uvira Kifara Kapenda Kiki kusema haite wananchi wapatie situation de près ya jinsi inaendelea hali. Yeye alizungumzia njo kupitia maredio mavipindi vya Amka Tujenge.
Alisema nini?
Njo akazungumza kwamba bwana, masasi yenye imepigwa ni wasoda wetu na wazalendo wetu nyako contrôler. Sasa na waomba watumikishe professionnalisme, waache kuweka woga muraia, kwa sababu risasi zikishalia vile kwenye walilumia kwa hizo risasi za usiku wako hospitali na akasema kwamba na mamesures disciplinaires zitatolewa kwa wale wenye walipiga masasi kiolela bila sababu yoyote. Eske zitakamatiwa ama juu Kasenga zinaliaka kwa washaona kama ni chai. Walikuwa nasema ni James Feka adui wa watu washatulia. Hatujui sasa kama itakuwa ni
James wa watu anatulia.
Ndio.
Anatulia. Kuna list nimeziona za nani za wazalendo ba Commanda Force. Nakumbuka ile swala. Kuna list ya wazalendo za Commanda Force zenye Alexis Tambwe Mwamba Dunia alitengeneza na akiwa kama vile représentant
Ndio.
Wa VDP ku niveau ya province Rade.
Ndio.
Hii liste bwana iko na mlolongo
wa watu wengi
wa majina ya makamanda na vikosi na mishahara ambayo wanatakiwa waanze kunapata. Lakini sikuwa na jina ya James Feka Dui. Iko na jina jingine ambalo analitumia kwa ndani.
Anaweza kuwa
Je, bojo hapa ni majina ziziko officiel ndio zinaandikwa andikwa humu ndani. Sasa James Feka Dui akatuma ujumbe akasema anashangaa kuona list yenye inatolewa ba commandant force penye habajulikanaki.
Ndio.
Ba commandant benye hatuwajui Ndo biku
watakuwa wanapata mpunga wao.
Waanze pata pesa na hawako, hawajulikani. Unaona?
Ndio.
Sasa ukiangalia hiyo mazingira kama hivyo, unasema kwamba kuna wale wenye walikuwa wako wanapigana, wanatoa maisha yao kwa takriban miaka 2 hii, kisha wengine wanakuja na kujikuta kwamba mishahara inaanza kutoka na wao pia wanaanza kuprofite kupata ile kitu.
Na kupigania nchi sio lazima sio mpaka ujulikane. Kuko wengine wanapigania nchi wenyewe mpaka saa hii hatujawahi. Nitoshe mfano kwa hapa juzi tulijua kama kuko General Samson Karegeya ambaye alikuwa anapigana kule ma Kigoma, mama ya Plateau ya Itombwe na kwingine kule anapiganaka, lakini jina takaki lisikike sana.
Kwa hiyo kuna wale wenye wanapigana
Ndio.
nyuma ya kivuli na wanafanya kazi kubwa.
Ndio. Sio kusema sema mpaka uwe unajulikana njoo utakuwa unapata pesa mpaka uwe na jina ya umaarufu sana, hapana. So dawa wanamuoniaka ni sur le front kupigana njoo.
Yeah. Na hao wenye wako wanapiga piga kelele wanajulikana sana, wao wakipanda ni mimi, wakishuka ni mimi. Yote kwa yote ni kwamba tunasubiria sasa pesa ambazo Basajeri Tegeri wanaweza kuzipokea. Nimegundua kwamba kuna majina mingi ya wajenero, na hayo majina mingi ya wajenero wanafikia, donc tuseme nani, kiwango ya pesa yenye wanatakiwa kupata nafikia mu $100,000.
Ndio.
Ya mingi.
Hapana, sio mingi.
Fikia hata mwili 4 millions.
Ndio.
4 millions ndo budget ya mwezi.
Ndio.
Sasa kisha kunatoka nani 100,000. Est-ce que ni 100,000 ama ni 1 million? Jua Alex Mwamba Dunia. Alex Mwamba Dunia naye anaenda kufanya vyake hapo. Juu unaona hii kazi ya wazalendo bwana sio kazi ya kuchezea, na inaomba tuweze kuwapea support Kila tu wenye wako wanafanya.
Support ya mkubwa sana.
Kwa sababu kama RAD inasema kwamba tunahitaji identification, nafikiri hii ndio ile identification yenye ilikuwa iko Inafanyika ya jumla tuone wako wa general wangapi?
inafanyika chini kwa chini.
Naona hapa nimeipata, wako wa general wangapi? Wanafika ku 107 generaux, 107 commandant force. Oh, na mwi 107 commandant force total ni $100,000.
Ndio.
$100,000 ndio yenye inatakiwa iweze kutoka. 107 generaux. Ah, humu muko ba Sud Kivu yote.
Ndio.
Sio tu hii axe yetu ya Sud Kivu yote. Lakini nikiangalia hapa sijaona jina ya James Feka Adui. Mimi ndo niko kirie kwa hii hapa. Mbona sioni jina ya James Fyeka Adui hapa ndani? Unaona? Jina ya James Fyeka Adui. Ngoja kwa haraka haraka jaribu kusoma hii majina ya hao watu. Hao ni majenero ambao wanasema liste des mouvements engagés au front. Ilifanywa tarehe ngapi na Alexis Mwamba Dunia? Hii ni 2006, voilà, rad hivyo inaenda yepeke Alexis Mwamba Dunia ndio numero 1. Commandant force FPL, mshahara wake ni $2000. Kuko Makanaki Kasimbira John, commandant force MDP, mshahara wake 1500. Koma Makanaki hapa anapata 1500?
Ni kawaida.
Naona kawaida.
Ni kawaida.
Bana. Kordo Alexis Mwamba Dunia. Tuone Amuri ya Kutumba William, commandant force CNPSC, $2000. Ya Kutumba iko na nani, iko na plus ya 7000 elements. Twende. Kalembe Delphin Ngoma Nzitu iko mu $2000. Amuri Mamadu iko mu $15,000, $15, 15,000, $1500. Nyerere Gigundu Egle 1500. Nani mwingine? Patriote Bikotwa. Wewe unamjua?
Hapana.
Bikotwa ni mwanangu wapi huyu? Iko mu 2000. Jean Nalube iko mu $500. Kuko hadi ba $200 hapo. Kamama Bigirwa iko mu 2000.
Kashologosi, huyu tunamjua. Birasi iko mu $250. Pascal Biriho di Makanika, huyu naye ni wa nani?
Wa mpleni.
Iko mu $1000. Uruma Landa Bango iko mu $400. Ili kutafuta fujo, ili ndo masasi kwa nalia kila siku. Kumbe ushajua siri. Kuko Zingo Patrick iko mu 700, Gile Mamvoawizi iko mu 300, Ilunga Rusesema iko mu 1000, Isa mtoka nguvu za milima iko Musetsa, Kashumba Musagara iko Musetsa, Omari na Mutaga iko Musetsa, Nagahala Vumbi iko Mukatsa, Sebastien na Mulera iko Mukatsa. Bo, au fait, kwa nini nasoma hivi? Nasoma hivi Foudre Rouge iko Mukatsa. Unaona ndugu yetu Foudre Rouge, komanda wa force spéciale ya Wazalendo.
Ndio.
Bo siyaona James Fyekadui hapa ama iko huku chini. James Fyekadui uko wapi? James ama James iko abandone. Matata Ngulo Tele, Apotre Mirimba, Rashidi, hivyo tunaenda Justin Hasani. Unamjua Hasani? Hasani alikuwa wa
Hasani alikuwa anatumika na Ngoma Nzito.
Yeye ndo alikuwaga kiongozi wa FABB.
Ndio.
Baadaye akapigwa kudeta na Ngoma Nzito. Lakini yeye alibakia pia
Akupigwa kudeta, alifanyaka uchaguzi.
Iko na FABB A.
Ndio.
Kwa Ngoma Nzito iko na FABB B. Kakubanya iko mu $600. Mbavu Moya Rigwe Medi Yeremia Motoelwa Solange Ewane umusie atumoni James Fyeka Adui.
Huenda iko mkaratasi ya chini chini huko.
James Fyeka Adui sijamuona hapa, lakini pia ya yote kwa yote ni kwamba hizi ni ndizo mishahara za wazalendo wale wa Commando Force. Samson Karegea naye iko hapa, iko na $400.
Ah, ngapi? Ah.
Ndo mshahara wake. Na huu Samson Karegea ndo iko napigana huko milimani.
Amepanda.
Unaona? Iko napigana huko milimani Samson Karegea. Haya, kuna nani mwingine hapa? Nafikiri James atakuwa alitumia jina jingine. Labda jina ambalo lipo kwa kitabu labda, sababu kuko ile majina mano officiel yenye inajulikana na sheria na hizi majina za kujiweka. James Fyeka Adui hawezi kuwa kwa hilo jina. Sasa hii yote rad
Huenda walikuwa na makriteri ambayo ilikuwa natumana wana base ko general, wanamwambia, wanasema kwamba yuko na basoda autant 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 autant, ndio wanamukamata wanamselectionner parmi wale ba généraux.
Ama James iko munania na mtaga. Si alikuwa Si alikuwa mu ngoja kwanza eske kama tunaweza mpata James Fyeka Adui saa hizi tumsikilize, kwa sababu hii mada ni mada ambayo bwana James siamona pia dawa ya panya naona kwa hiyo tunatakiwa tujue hawa ndugu zetu wazalendo wetu wanaishi namna gani, kuna tatizo gani la wao kushindwa kuwekwa hapa kwenye hii profile.
Kikosi.
Ehe. Halo afande. Afande, jambo, habari yako?
Jambo mkubwa, jambo.
Bwana, sasa afande, nimeona list ya Komanda Forces, hauna jina yako hapa.
Yangu hakuna, waliniima.
Kwa nini hawakukutia muliste?
Ewa, hiyo siasa yao watreta hao wote mashi. Unaona ile zambeli ile $50,000 sikupataka. Saa $1,000 hiyo tena sikupata. Unaona hivi yao ya wazalendo navyo. Niko yangu kimya na nyamazia yangu.
Unahisi haswa shida inakuwa ni nini? Kwa sababu nimepekua pekua najiuliza kwa nini James haiko mndani, hadi namwambia ndugu yangu Roger Seko, mbona sioni jina la James au ametumia jina jingine? Shida haswa ni nini ukiangalia?
Unaona hawa wenzetu wazalendo wanapendaka, unaona bako banajiweka kwa hawa basoda yetu ya FARDC wenyewe bako batraître wenyewe bako wanapenda kuingiza wale baeme. Juu mimi niko na vikwepa kwepa, ndio maana yeye wanaona saa da dévouer secret. Ndio vile. Bo nikanyamaza yangu kimya, zangu zitakuwa nyuma polepole, tutetee kwanza nchi.
Kwa hiyo unahisi kwamba wazalendo wenzetu wanakubagua kutokana na misimamo yako mikali?
Ewa. Tusema ni hivyo. Mimi naweza waza ni vile tu. Aye banaweza kabla hiyo saa mido mbo. Wenzetu ba komanda force nao wako wanakatala kama ni frappe bali frappe ti nani huyu Alex Dunia ndo anabafrappe ye ndo alikula saa mile ndo akaandika ile document na akaituma Kinshasa. Ili Kinshasa ione kama wazalendo wote walipewa ile franga. Ni wenzetu bangu manzito na wengine wote wako wanakatala kama wakupata hiyo franga. Sasa tuko tunajiuliza bakupata hai sasa, si waandike document ya kudémentir kama hakuna franga walipata, baranyamaza ndio kimya.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo hizi franga zishatoka zamani.
Ya sasa shaka unaona waliandika le 4 ya hii mwezi.
Ndio naona hivyo eh.
Ndio waliandika le 4, ndio wazigaulaka na waka Alexis Dunia Mwamba kaandika document na kaituma Kinshasa. Sasa kuko mtu wa Kinshasa naye akaisukuma tena huku tuangalie tuambie kama ni kweli zile franga tulizipokea. Ndio bamoya bamoya bakomanda walikatala kama hawakupata ile franga, ndio hatuelewi ni nini. Kama Alexis Dunia ndio anakula zile franga anapenda sasa kwa kizebe zake, ndio hatuelewi. Sasa ndio niko nauliza wenzetu bakomanda kama hawakupata zile franga, kwa nini hawakudémentir? Kama baandike document, baandikie serikali document kama zile franga hawakupata ni frappe tu ya Alexis Dunia, lakini nao bako kimya hawasemi.
Na unahisi kwamba hizi franga zitaleta mgawanyiko katikati yetu sasa?
Lakini mie siwezi shituka na faranga pana, kwa sababu mie niliingia mkizalendo sikutumwa na mtu na sikuacha na uwa mfamilia au mjamaa yetu ya kifamilia au kwenye naishi hakuna matatizo niko nayo. Mie juu ya pesa siwezi, hii pesa haiwezi tuma ndaacha kutumikia nchi hapana. Kwa sababu ile unaona mkuu wenyewe walikuwa wanapewa 300 dolare na kupanda mami dolare, mami sengsa, ma demi dolare. Sasa zile franga hata wanipe hazo hazitaenea basoda, sila pia basoda. Basi ni kukaza tu roho. Ni kutumia kwanza nchi kwanza, kutetea kwanza nchi basi.
Okay, sawa sawa afande, mengine tutaongea baadaye. Asante sana.
Okay. Haya ya kule.
No, huku sawa tupo, tutatafutana tu. Tulia tulia kidogo. Tulia.
Okay, sawa, merci.
Haya, sawa. Roger, unaona makuta hii
Na ndio maana hapa tungepata fursa ya kuzungumza ya kumtafuta na Alexis Mwamba.
Yeah, tutaenda Alexis Mwamba.
kama naye iko na version yake ya kusema kwamba pesa hizi hakugusa na ni proposition alifanya juu chama chake, anasema kama ni kweli na ilikuwa signé depuis le 4. Maana yake franga zilitokaga au walikuwa tu ni kuremplir tu, wanajua walipata franga wakarudi.
Na kwa jinsi unaona zinaandikwa, ina maana ni pesa zenye zilitoka, kwa sababu anaandika jinsi kila mtu alipata.
Ndio.
Kwamba huyu alipata hivi, huyu hivi, huyu hivi. Ingelikuwa seme ni list yenye inatengenezwa ili iweze kutumwa Kinshasa, Haiwezi andikwa na mamota.
Ndio. Ndio.
Kwamba huyu atapokea hivi. Sur base de quoi wanaandika zile mamota. Donc hapa ni franga zilitoka na itabidi Cordo Alexis Mwamba Dunia atuambie wazalendo wengi wanasema hawakupata hizi pesa na yeye ashatuma Kinshasa kwamba amewapatia hizi pesa. Lakini kimi kinanisikitisha tu ni kwamba James Fekadui batamwécarter mu nani.
Sasa kwa sababu zinatumana ama swate kwa disponible.
No.
Kwa vitu mwa vinaombaka haraka haraka bwana, pesa zilifika, chunga nipane ripoti ya watu.
Ndio umsahau James.
Kama pesa zimefika.
Umsahau James Fekadui. James hata kama uko mbusingizi size Roger tu bakwambie Roger nitajie bazalendo batano Uvira ama munani Mkongo. Uko mbusingizi hauwezi kosa kumtaja James Fekadui. Ulize kila mtoto wa Uvira atakuanzia kwanza kwa James Fekadui. Alafu anakuja William Amule kutuma ngoma nzito na anaishi yake pale, ajui pengine. Na anaenda kwa Rene Itongo na Makanaki Kasimbira John. Basi.
Ufahamu kama komanda region alikatala kwamba James wasimweke hata mu brigade yote ile, mu coalition yote ile, mouvement yote ile.
Commandant région hawezi ingilia RAD. RAD haiko chini ya mamlaka ya commandant région. RAD iko chini ya coordination ya RAD. S'il s'agit ya opération sasa, ni opération inatoka ku commandement général ya FARDC.
Ndio.
Kwa hiyo unaona dunia ni mbaya. Hii dunia ukisimamia haki, sawa, katikati ya makafiri, wale makafiri wanakuchukiaga for no reason, juste tu kutaka tu kukuharibu tu basi, na inakuwa inasikitisha sana pia. Nafikiri tuone Goma kumegundulika matenues militaire tusa na mabunduki ikiwa na ashiria kwamba M23 wameanza kuvua zile. Ukikutana na matenues mu Goma utasema ni za manani?
Ni za M23.
Ni za M23. Ukikutana na mabunduki ni za M23, ziko za WAZALENDO.
Ndio usiniambia kwamba mwa hii miaka 2 depuis wanakamata maeneo itakuwa tu vilikuwa viko tu pale wenyewe, ni wao ndio walivivua.
Tena ku 13 borne. Kwa hiyo ni mpaka mpaka tu na nchi jirani.
Ndio kusema maana kuko wakati yao wenye walivula matenues wakaingia wakavuka wa Rwanda.
Na wengine pia wameingia ingia mitaani kule wanakimbia moto.
ama Ndio, ama swate kuko wenye walivula matenues wakarudia tena Mugoma. Ou bien soit ni tactique ingine walitumikisha hiyo kuonesha kama walivula matenues wa moya wakajisalimisha ama vingine vingine juu yote inakuwa siasa inatumikisha.
Naona tactique, unajua tukiwa tuna
Si ndio tactique yenye iko nafanyika hata Makamanyola, unasikia magari zinapita, kumbe gari zilipita vide.
Vide.
Akisha wanakia sema oh, tuliona hivi na hivi na hivi na hivi.
Ni fujo tu. Yeah.
Wanazimisha matala, wana watu wanapiga raccourci, wanapita za mlima.
Ile ni fujo fujo tu yenye wako natia watu, lakini hazina maana sana. Jeunesse ya Beni, kumbe bwana Beni ni fasi ya starehe sana.
Ndio.
Beni, Butembo.
Beni, Beni Butembo kuna wafanyabiashara wa nguvu sana wenye pesa za kutosha sana sana.
Ay, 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 Bunia. Ni fasi moja ya starehe sana.
Niliwahi kufika mo mu 2010 kule Butembo. Ndio tuli yangu ya kwanza naonana na ndovu, naona na chui, naona na gorille ana kwa ana mupori muparc.
Wewe na chui.
Unapita unatoka Goma, unapita muparc ndio unachomoka Butembo.
Ah, wewe unasema ulionana na chui ana kwa ana.
Niliona hivi, niliziona kwa mbali ana kwa ana kupitia distance.
Wewe na chui ana kwa ana mpori. Bwana. Sema mlikuwa mko mgari.
Ndio.
Mkaona chui zile kwa mbali.
Ndio.
Sasa ukiambia ana kwa ana ina maana we hapa na chui hapa. Mko naangaliana hivi.
Ni fasi nzuri sana bana. Kuna kwaka utajiri kabisa. Juu ukiangalia kule kwa matajiri wengi sana wanafanya biashara kutokea Uganda na wanapeleka pale Butembo.
Sasa jeunesse iko distrait ya Beni. Yaani Beni wanapenda makermesse.
Sana sana.
Beni wanapenda mapicnic. Beni madisco, Beni mashosho, mpaka wanafikia hatua ya kuingiliwa hivi. Sisemi kwamba walijilese ferme, balijisaulisha.
Ndio.
Biko na akimbia kuingia mkizalendo, hawapendi kukamata silaha kutetea nchi.
Nchi.
Wao wako pale wanaamini FARDC, wakati FARDC hii tuko nayo ndani yake muko mabikila benye vinaoza.
Ndio.
Na washa wafanyie appel mara mingi kwamba jeunesse ya Beni mukuye tuungane tutetee nchi, mukuye tuungane tutetee nchi. Sasa hivi mubeni vile na territoire hali ni ya wasiwasi, na baadhi ya jeune ya bajeunes biko naza fanya appel kusema lazima tuanze sécurité yetu sisi wenyewe, na hili tunalizungumza pia kuambia kwamba kama mnaendelea kuzubaa, e bwana, Beni mjiatendre mambo makubwa. Kama si hapa angalau mnatuona biko na tuogopa ba M23 na wanatuheshimu sana, ni kutokana na kisi vijana wetu walijitolea na kusimama na kupambana.
Ndio. Ndio.
Na sisi kisi tuko hapa pia tuko tunapambana, tuna dénoncer, tunazungumza, Nangaa alifanya hivi, aliiba, huyu alifanya hivi, msimfuate Nangaa ni mwizi, msimfuate Bisimwa ni bandit, msifuate Makenga ni muuaji hivi na hivi. Kwa hiyo tunahamasisha watu pia Waelewe. Na ndio hivi pia Beni mko mnafuata vizuri sana, Beni Butembo sana sana.
Sana kabisa.
Direct mko na shehe wangu yuko Butembo pale msikiti mkuu wa Butembo. Niwape salamu sana ndugu zangu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Bakili nufuturu kibaka wote wenye wako kule Butembo wanatufuata vizuri sana. So ni jambo la muhimu kama tutahamasisha vijana waungane na wazalendo. Hakuna kitu kenye kinazuia nini progression ya adui kama mzalendo anasimama.
Ndio.
Juu mzalendo kumkorompre bwana Ni vigumu.
ni vigumu sana.
Unaenda korompre umoja mwingine anakuambia ah, ni vyenu vile, mimi sijui vile. No. Lakini FARDC komanda tu akishakula tu pa yeye ni kusema botika na batiki bakei na bango.
Tokende na repli stratégique.
Me mzalendo mimi ninakula hapo. Roger kula anasema yo mimi sitatoka hapo. Hamtapita.
Wala tunamcheza. Bwana, mimi nikula pesa za huyu jamaa, mumkamate huko mbele.
Mimi nakula huku me atapitia kushoto. Wewe unamtinga kule. Kwa hiyo ni hivyo. Vijana wa Beni waamke na waache starehe, badala yake waingie kusaidiana na wengine kwa ajili ya kuweza kupambania nchi yetu. Huku na cha kumalizia?
Cha kumalizia ni kusema kwamba kuhusu mechi ambayo ilichezeka ya Wanyamulenge na Wafulero, niseme kwamba ni mechi ambayo kweli ilileta furaha sana, kwa sababu Wanyamulenge ukiangalia kwenye mechi zote ambazo washawahi kucheza, statistic ni timu ambayo ishapigwa sana sana, iko anachezea vipigo kule kwenye championnat ya ajabu juu kuko makabila zote. Acha nipande hapa kidogo nigusie kidogo tu hapa kwa hii statistic ambayo ni makabila Bafulero, Babembe, Barega. Ukiangalia kwenye mechi ambazo Wabembe wa Wanyamulenge walishacheza, walishapigwa sana, walishankese goli 16 kumechi tu kama ngapi imeshacheza kama tatu hivi, washankese goli 16. Na ukiangalia mechi zote wako wanacheza, mashabiki kwa upande wao wako wanakuwa wadogo sana. Wadogo sana sana kabisa sana kabisa. Unajiuliza hawa watu mashabiki wameendea wapi? Au tupati jibu, na tunajiuliza sasa hawa watu walikuja kucheza hivyo.
Si mashabiki wao linda Kamanyola.
Sasa hiyo yote wanakutanisha kwamba statistiki ya wao iko sa vile iko na haieleweki kiloko, lakini ndio masuala ya mpira nayo inaomba wakati zimoja kuwa na furahi na wengine hivyo.
Wako nakuja mtere kwanza hawajiamini.
Ndio.
Unaelewa? Na badada yao pia apigwa anakuwa kuwashindikiza.
Ndio.
Na alafu tena hii kitu Roger haitaishaga unajua. Yaani hii kitu haitaishaga. Tuko najaribu kulazimishana tu lakini
Statistiki iko hivi. Bafuliru bashawahi kucheza mechi tatu na wako na 9 sur 9. Basha yaza bao 12 na basha nkese moya. Banyamulenge basha cheza match 4. Akaganye match moya tu.
Balifunga banani?
Defete, eh?
Balifunga banani?
Balifungaka Bavira.
Yawe na
Walishacheza match Wanyamulenge 4 match joué, walishapiga mechi moya, bakapigwa tatu. Bako na 3 points sur 12. Balisha marqué bi 11 na balisha encaisser goli 16. Babembe ebo match tatu yenye cheza balisha kuwa na victoria moya, basha pata défaite ya moya na basha tosha match nile moya. Maana yake wako na 4 points sur 9 Babembe hapo.
Babembe hapo.
Banyindu ebo Banyindu nabo 3 match basha kuwa na défaite moya na wako na 9 sur 12.
Hapo sio Babembe hapo.
Maana yake ndio jinsi mechi inavyoendelea hiyo. Unakuta kwamba zingine makabila zishapigwa sana.
Barundi
Barundi bado hatujapata statistiki yao, lakini ndio hivyo kwa upande wa kabila ambazo zaidi ziko zinaleta mashabiki wengi na zenyewe watu wanafuatilia zaidi.
Okay. Mashabiki ambao mko mnashabikia timu ya Wanyamulenge, msikose kuwa nakuwa mtere, sawa? Mko nakuwa mtere, mshabikie timu ya Wanyamulenge. Sawa bwana? Ni ndugu zetu wako wanacheza kabumbu, ni fair play. Hapa usimuone kama M23, muone kama Cristiano Ronaldo, muone kama Messi, muone kama Wissa, muone kama Bakambu, usimuone kama Prince Epenge, hapana. Kwa hiyo ndo hivyo. Hapa sio siasa, hapa ni kabumbu, tunaburudika wote kwa pamoja. Nafikiri tuishie hapa, mengine tukutane majira ya saa 12 za jioni. Bye bye.